Kina yule Boka mnamwona anakimbia? Sasa yule anakimbia na mpira. Make Boka anahitaji uweke mpira kwenye space ndo akimbie.
Bwana,
Yule bwana anakimbia nao ukiwa mguuni, anapangua ngome.
Zile spidi za Boka na mpira.
Tuwe wavumilivu, kuna raha ambazo zinaandaliwa. Mimi naamini yule mwanaume siku atakayoingia uwanjani ndio siku atakayopiga hatiki. Yaani akiingia tu uwanjani, hujua hatiki inanukia muda huo huo. Sio kama hao mtu acha mechi tatu hata goli la offside hana, yani basi angechukua hata na mpira hata na mkono kama kikapu adumbukize. Hata huo mpanzu gani huo mpanzu?
Mbona unatolea mfano wa mipira kwenye kikapu baada ya kutolea mfano wa goli la mkono la bwana beki?
Sasa wewe lile umeliona leo? Goli lile kafunga Maradona, kafunga Messi, kafunga Baka.
Tunajua.
Wanaojua mpira yani. Amissi Tambwe, Diego Armando Maradona mkono wa Mungu kafunga pale na Uingereza, si ndio? Yaani ukimwona mchezaji anafunga namna ile na bado goli linakubaliwa, ujue huyo mchezaji ni hatari. Wao alama zetu bwana. Hapo mtoto mmoja kweli sio mtoto, mimi nimeamini.
Shetani Mungu gari treni, watoto wenzake kumtumbukiza kwa shimo la choo, majirani, wachawi, mafuriko,
anamtaka, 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 mafuriko, tetemeko. Sasa ile pointi moja ile kila mtu anaitaka, lakini sisi ndio tutakaoenda kuibeba, tutaibeba tu.
linamtaka huyo mtoto.
Shekhe, tupe shairi hii.
Wananchi, limepigwa mpira funga mwaka, wananchi happy new year. Fountain Gate kachapika goli tano kakalia. Sindo Yanga Afrika raha zimetuzidia. Kumbe hii ndiyo Yanga ya gusa nchia, gusa nchia, twende kwao, pira la Kijerumani.
Twende kwao, Naam,
Usiombe ukutane nayo utagalagala chini, utakandwa mengi mabao, si hatuna majirani.
galani. Naam,
Nikisema Yanga ya Ramovichi tunasema mitano.
mitano tena,
Yanga ya Ramovichi tuna
mitano tena.
Bwana Pila leo ilikuwa linaitwaje lile? Mmemsumbua sana Mtenje au kauli imemponza?
Hapo ule Mtenje ile die kwa wapi ile?
Wapi?
Ile kwa wapi ule Sekeli kwa wapi? Kuna ile tunataka tusikie kidogo Mtenje alikuwa anasemaje?
Anakwambia Fountain Gate ndio timu yenye pesa. Fountain Gate, ukiona Fountain Gate ndio mna Mtenje. Tangu niwe sijui Dodoma sijawahi kufungwa kuanzia goli mbili na subiri, tutaipata sasa hivi.
Alafu kuna mtoto mmoja hivi nasikia viongozi wake wanamsema kweli. Eti kwa nini role model wake Max Nzengeli?
Yule wa Simba. Yule wa Simba yule Chasambi.
Hii ya kamdomo.
Subiri.
Kesho sio kibarua. Kesho mimi naweza nikasema tunafanya tu mazoezi hapo tunaondoka. Si kesho tunashinda mechi.
Mpira unaujua lakini.
Bali naweza.
Lakini uishi.
Na, sana. Niko hapa ndio maana naheshimu mpira.
Mbona anaweza kweli?
Ndio maana nimefika hapa kwamba kwa respect ya mpira. Ila kikubwa kwamba tunaheshimu Yanga, ni timu kubwa, timu bora, timu nzuri na wachezaji wazuri, sio? Fountain Gate timu bora, ina pesa, ina kila kitu. Alafu ina Mtenje ndani yake. Kwa mechi
Kamdomo.
Tusikitike kidogo jamani. Tatizo mdomo.
Na kacheza.
Eh.
Bwana Mtenje kacheza.
Kacheza dakika kipindi cha kwanza tatu, kocha kaambia mtulia mwanangu, siku ndo na kigundu chako.
Kapigwa tatu ile. Tatu kwake.
Kwa Mtenje ndo kwa waponza hivi. Kocha mfukuze yule.
Hata
Ataiponza sana Fountain Gate.
Kamdomo, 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 kamdomo.
Kamdomo, kamdomo, kamdomo. Jamani, asanteni.